Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa wafuatilia channel yetu hii ya Alyaqeen Media Group Kenya, bila shaka ni mengi ambao kwamba unayoyapata na ni mengi ambao kwamba yanakufaidisha. Mashekhe mbalimbali ambao kwamba tunakutana na wao, mashekhe mbalimbali ambao kwamba wanakuletea yale ambao kwamba yameamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na vile vile kutukataza nayo. Bila shaka leo hii tuna mgeni katika studio zetu hizi za Alyaqeen Media Group, na si mwingine, mgeni wetu atajitambulisha yeye mwenyewe. Bila shaka karibu sana katika studio zetu za Alyaqeen Media.
Marhaban. Marhaban bik Ustadh Ali, marhaban bik ikhwani akhawati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa jina naitwa Ahmad Muhammad bin Muhammad Abrar, ni mwanafunzi wa Ustadh Muhammad ibn Sharif Said al-Bid.
Mashallah.
Tumesoma kule Mambrui mbeleni kule 1991 mpaka 1993.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Tumepata baraka za maustadhi na tumepata kwa baraka zao mpaka leo tuendelea na tuwafanya harakati zetu.
Mashallah. Mashallah.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka katika umri wetu, katika amali zetu na Waislamu wote, atufanye watu mubarakin, nafiin wa muntafiin ya Rab.
Amin, amin. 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 Mashallah. Amin. Shukran sana Sheikh Ahmad, na karibu tena na tena katika studio zetu hizi za Alyaqeen Media Group, na utuombee katika dua zako, asa Mola Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika hili na atupe ikhlas.
Barakallahu fikum sidi. Inshallah. Amin.
Walau leo umetukuta katika hali hii, kesho insha Allah ukija utukute katika studio nyingine nzuri na kubwa sana.
Naam.
Karibu sana katika studio zetu.
Inshallah taala, inshallah.
Bila shaka mgeni wetu kama mlivyomsikia ni Sheikh Ahmad Abrar, ambaye kwamba ametuambia amesoma pale Mambrui kwa Sheikhuna Al-Kabir Al-Muallam Ustadh Muhammad Al-Bidhi mwaka wa 1991.
Inshallah.
Hapo sisi ndio wengine tunazaliwa sasa katika ulimwengu kama hunu. Tumefurahika kuwa naye katika leo. Labda turudi tena kwake tuweze kusikia ni yapi ambayo kwamba kwa siku ya leo atakuwa ametuandalia ama ametuletea katika studio zetu hizi ambazo kwamba za Alyaqeen Media Group Kenya. Sheikh Ahmad, bila shaka tuko katika msimu bora, katika yale mawasimu ya Kiislamu ambayo kwamba ni bora, tukiacha Ramadhan, tukiacha siku ambazo kwamba zinakuja mbele za mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kabla ya kuingia kwa mwaka mpya tuna haya masiku bora ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Una lipi ambayo kwamba utaka kutuambia kuhusiana na masiku kama haya, ili nipate mawili matatu ya kuuliza kuhusiana na masiku haya?
Naam, akhi alhabib, uzuri wa dini yetu ya Kiislamu, subhanallah, Mungu subhanahu wa ta'ala ametupatia fursa nyingi.
Mashallah.
Ametupatia Ramadhani, ametupatia sita min Shawwal, ametupatia yom al-Khamis wa yom al-Ithnain kufunga, ametupatia a'mal saliha, na kila katika harakati zetu na sakanati zetu Muislamu yafaa amtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi harakatihi wa sakanatihi, na furas za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatakarar.
Mashallah. Juma, tayyib. Mashallah.
Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna lakum fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha.
Mashallah. Mashallah.
Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta nafahat zake, basi nyinyi bado kugonga tu ile mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata zile nafahat na barakat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Tayyib.
Katika nafahat kama hizo ni siku hizi 10 za al-ashr min Dhulhijja. Ni kama Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, nyinyi sasa mumefika mwisho wa maka, maka yakamilika sasa, kabla hujamalizika huu maka, ili muipatilize na hizi siku 10 nimewafanyia special offer.
Mashallah. Mashallah. Tayyib. Mashallah.
Ha?
Mashallah.
Chukueni min al-a'mali saliha watazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa.
Taqwa.
Fanyeni zawadi sasa katika siku hizi 10.
Mashallah. Mashallah.
Fanyeni mema, watu wa kufunga wafunge, watu wa kutoa sadaka watoe, watu wa kuangalia mayatima waangalie, watu wa kuangalia maaramil waangalie, ili wapate fauza kesho siku ya Kiyama.
Tayyib. Tayyib. Tayyib.
Kesho siku ya Kiyama hatuendi na kitu kingine, ila tutaenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na amal saliha.
Mashallah. Mashallah.
Mambo mema uliyoyafanya ndio yatakayokufaa kesho siku ya Kiyama.
Tayib.
Mungu katika Qur'ani Surat Az-Zalzala tuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah.
Yara sharra yara.
Ndio hizi siku ambapo kwamba tumeambiwa tufanye ni mema, na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr, hakuna amali bora kufanyika katika siku zote kuliko siku hizi 10, kuliko siku hizi 10.
Mashallah. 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 Mashallah.
Muipatilize, ndio tuambiwa muipatilize.
Mashallah.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia kitu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, wa sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah. Illa wahyu yuha. Mashallah. Shukran Sheikh Ahmad kwa usulubi ambao kwamba umeweza kutuelezea na kutuambia katika haya masiku 10. Bila shaka tukianza katika siku ya kwanza, tukiweza kuzihesabu masiku haya 10, ndani ya masiku 10 haya kuna siku ambayo kwamba ni yomu tasi min Dhulhijja.
Naam. Naam.
Hii ni tunajua ni siku ya Arafa, na kuna hii ni siku ya 10.
Naam. Naam.
Mimi naomba tusimame katika siku hii ya 10.
Naam.
Siku hii ya 10 bila shaka sote tunafahamu ni siku ya Idi, na Idi hii ni Eidul Adha, bali tunasikiza wengine wasema ni Eidul Haji.
Naam. Naam. Naam.
Je, mwanzo hapa tuambie
Naam.
jina hasa la Idi hii imethubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina gani?
Habibuna al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ametuambia kama Idi mwanzo ni siku ya furaha, ni siku ambayo kwamba Waislamu wataka wawe wamoja, wafurahike pamoja, usar zifurahike, baba na mama na watoto na ahli na karaba wote wawe kitu kimoja.
Tayib. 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 Tayib.
Iwe ni siku ya furaha, iwe ni siku ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Na furaha sisi si kama kumasi Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Kwa mfano watu wengine huwa wamefunga Ramadhani, ikifika siku ya Idi wameanza kumasi Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Wamefanya amal saliha katika siku hizi 10, ikifika siku ya Idi wameanza siku ya furaha kama hiyo, siku ya Eidul Adha.
Tayib. Kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mashaallah.
Imeitwa Eidul Adha kwa sababu watu wanafanya udhiya ndani yake.
Yawm al-farha.
Ni siku ya furaha, ni siku ya kukata mbuzi, ni siku ya kutoa sadaqat, ni siku ya kuwafurahisha Waislamu.
Mashaallah. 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 Tayib.
Siku kama hiyo ndiyo siku ambayo kwamba tumeambiwa ni Eidul Adha. Na watu wengine wanasema Eidul Hajj kwa sababu watu mahujaji wako mahali kama hiyo, mahali bora katika Makka, ma baina Makka wa Mina wa hadhihi al-amakin al-muqaddasa.
Mashaallah. Tayib. Tayib. Viwanja bora. Mashaallah.
Ikiitwa hivi na ikiitwa hivi hakuna shida.
Hakuna shida yoyote. Mashaallah.
Aham shay ni Waislamu kwa ni kitu kimoja, wanafurahika pamoja na wanafurahisha.
Tayib. Mashaallah.
Kitu kinachotakikana katika siku ya Eid ni mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, umeniwafikia wewe mimi kufunga Ramadhani, ni tawfiki imetoka kwako ya Allah, si kwa nguvu zangu wala sio kwa jitihadi zangu wala kitu kingine, ni tawfiki imetoka kwako ya Allah, na kushukuru sasa ya Allah.
Mashaallah. Mashaallah. Tayib. Tayib. Allah.
Ni siku shukr, yomu shukr ala ni'am.
Mashaallah. Mashaallah. Tayib.
Ni namshukuru Mungu kwa umeniwafikia kufunga Ramadhani, namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikia kufanya mema katika siku hizi 10.
Tayib. Tayib.
Ndio tumepatiwa siku ya furaha.
Mashaallah.
Islamu inazo siku za furaha.
Mashaallah.
Katika siku hizo ni Eidul Adha wa Eidul Fitr, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifurahika pamoja na masahaba zake katika siku kama hizo.
Mashaallah. Mashaallah.
Na sisi kama Waislamu tunataka kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fatamathalu bihim, fanyeni mfano wenu ni mfano wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Tayib. Tayib. Jifananishe na
Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu.
falahu.
Ndio atakana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hasana. Mashaallah, shukran. Hapo naona umetupa faida na kutuambia kabisa kwamba siku hii ni Eidul Adha, ndio Idi ambayo kwamba sisi kama Waislamu twafaa tuwe pamoja, tufurahi, wazazi, watoto.
Naam.
Je, katika hii ni furaha ambayo kwamba umetuambia, mimi ninao nafasi, ninao uwezo kufurahika na familia yangu, pia kumfurahisha mwingine, lakini ikawa mimi ni mimi tu na watoto wangu.
Naam.
Pale kuna mtoto maskini yatima, wazazi wake wametangulia mbele za haki, lakini ikawa wewe siku ile huwezi kuwatia furaha watu kama wale, unawaambia nini watu kama hawa? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumziaje jambo kama hili?
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu cha khairi na kila kitu cha rahma.
Tayib.
Ametuambia arrahimuna yarhamuhumur rahman, ukimrahimu mwenzako utarahimiwa na Mola subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Mashaallah.
Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Yarhamu man fi sama ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Ni uzuri wewe kuwafurahisha watoto wako nyumbani, Kuwavesha, kuwalisha, kuwapatia chakula mzuri ni mzuri, lakini pia wewe jirani wako asikuone tu wewe saa zote wewe una raha, mbona yeye haoni raha?
Mashaallah. Tayib. Subhanallah.
Wajua hii ni mtihani Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe, ni mtihani, na ameninyima mimi kwa mfano ni mtihani pia.
Tayib. Tayib. Mashallah.
Amenifanya mimi maskini, amekufanya wewe tajiri, ni mtihani, ni mtihani.
Kwa hiyo Mungu kukupa ni mtihani na kukunyima pia vile vile ni mtihani.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan, ili uonjwe wewe utafanya mema ufanye.
Tayib. Tayib.
Umepatiwa hii ni amana tu peke yake, utatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, huitoi.
Tayib. Tayib.
Iwe mfano wako Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu arda, ametoa mali yake yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Radiyallahu anhu. Alhamdulillah.
Amemnunua Saidina Bilal na wangapi na wangapi.
Mashallah.
Ametoa mali yake, amemwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, tumia mali yako utakavyo wewe ya Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abi Bakr, law kuntu muttakhidhan khalilan ghayra rabbi latakhadhtu Aba Bakrin khalila.
Allahumma salli wa sallim. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wamefanya, wamenunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali yao na nafsi yao.
Allahu akbar. Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Saidina Umar ametoa nusu ya mali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah.
Saidina Uthman ametoa akatoa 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 mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma darra ma fa'ala Uthmanu ba'da al-yawm.
Allahu akbar.
Uthmani hamdhuru kitu chochote atakachokifanya baada ya leo. Kwa sababu gani? Amenunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wako kwenye shida, jaishul usra, man jahaza jaishul usra walahu aljanna, qala Uthmanu ana ya Rasulullah.
Mashallah. Tayib. Subhanallah.
Ha? Watu wako kwenye njaa, ameletewa ngamia zake zimechukua biashara Saidina Uthman, zimekuja Madina, matajiri wameenda waambia, haya sisi tutakupatia biashara hii 10 kwa 10.
Tayib. Mashallah.
Kuna mtu amezidisha. Nani? Matajiri ni sisi tu, nani amekupatia zaidi ya Uthman?
Ndio.
Anaambia kuna mtu amezidisha, tutakupatia 10 kwa 20. Sitaki 10 kwa hata 10 kwa 100 wamefika na hawakuuzia. Ameambiwa, hai unawazimu Saidina Uthman, kwa nini hukuwauzia hii biashara? Sema nimemuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biashara hii.
Subhanallah. Subhanallah.
Waislamu wasipate tabu, Waislamu wasipate tabu.
La ilaha illa Allah.
Watu kama hao ndio mubashirin bil janna, wamepatiwa bishara ya pepo na alhali wao watembea barabarani.
Allahu akbar.
Na mimi na wewe tutaweza ikhwani, kwa kuwa tutakupatia bishara hapa duniani.
Mashallah. Tayib.
Mtu akikuona tu akuona wewe ni mtu wa peponi, ka hapa dunia kabla hujakufa.
Allahu akbar.
Si wako watu kama hao tunawaona mpaka leo.
Tayib. Tayib.
Unawaona utasema huyu tu ni mtu wa peponi, kwa sababu wamefanya mema, hata siku moja hawakuharibu hayati yao, wamefanya mema.
Mashallah. Mashallah.
Msikiti huu nani amejenga? Ni fulani.
Mashallah.
Sadaka hii nani ameitoa? Ni fulani.
Tayib.
Huu mtoto wa kiyatima nani amemsimamia? Ni fulani.
Tayib.
Jina lako liko katika amal khairia saa zote. Wewe utakufa wewe.
Mashallah. Mashallah.
Kuna watu wamekufa na tumeshuhudia wamekufa, lakini wa maskini wanalia wanalia wanalia, kila mmoja akumbuka zema alizofanyiwa.
Mashallah. Mashallah.
Na mimi na wewe, kwa nini watu wasilie? Tuweze kufanya mema hapa leo duniani mpaka nikaondoka duniani mimi, watu waseme na huyu alikuwa ni mema, huyu alikuwa amefanya, alimvesha mtoto wake na mtoto wangu pia amemvesha, ametia chakula nyumba yake, na mimi amejaribu kunitilia hata kama ni kilo 1 kilo 2 ya sukari, ya chumvi, ya kitu chochote, mafuta amenitilia na mimi nyumbani.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah.
Mungu ambarikie kama vile alivyonifurahisha mimi, Mungu amfurahishe. Waona dua kama hiyo, dua kama hiyo haina pazia kabisa, yaenda moja kwa moja kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma. Tayib. Haina hijab. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Umemfurahisha. As'adu nnas man as'ada nnas, bora ya watu, mtu saidi sana hapa duniani ni yule aliyompatia saada mwenzake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Umfurahishe mwenzako utafurahika wewe, mfurahishe mtoto wa mtu utafurahika wewe, umlee mtoto wa mtu utalewa, mtoto wako utaona yuendelea vizuri.
Mashallah. Mashallah.
Ukimwona mtoto wako hana masomo mazuri kidogo, akili yake hana fahamu mzuri na nini, toa sadaka kwa hiyo nia.
Mashallah.
Mimi nitatoa hii sadaka kwa sababu Mungu amfungulie mtoto wangu naye apate masomo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Umemfungulia yule amekukumbuka kwa dua fi jofi layl.
Kwa hivyo hapo nataka kutuambia kwamba sadaka ni moja katika dawa ya kupoza maradhi, maana mtu kama hashiki ni kama maradhi pia, akili yake ni mzito.
Naam. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia nini katika hadithi?
Tayib.
Dawu mardakum bisadaqa, dawu mardakum bisadaqa.
Bisadaqati. Bisadaqa. Tayib.
Hawa maridhi wenu, ikiwa una mgonjwa nyumbani, wallahi ameketi miaka kwenye kitanda, mtoto hana fahamu mzuri, kidogo amekusumbua mtoto, ana shida, hasikii mtoto, tolee sadaka, tolee sadaka.
Allah. Tayib. Tayib. Mashallah.
Angalia mtoto wa kimaskini ambao kwamba husikia, Anafahamu mzuri, hana uwezo wa kusoma, wewe umemsomesha.
Mashallah. Mashallah.
Wewe umemtilia chakula nyumbani.
Mashallah.
Wewe umemfanya yeye afurahike vile mtoto wako ataka kufurahika, na yeye umemfurahisha.
Mashallah. Mashallah.
Mtoto wako atafurahika na yule akifurahika, hiyo ni furaha ya dunia tu.
Tayib.
Na kesho siku ya kiyama furaha ni kubwa.
Alhamdulillah. Shukran sana Sheikh Ahmad. Kama ulivyotueleza kwamba siku ya Idi inahitajika furaha namna hiyo na watu kusaidiana katika mujtama, watu wakawa ni wenye kusaidiana na kila mtu asivutie tu kwamba yeye na wanaye, aangalie yeye, jirani yake, watoto maskini, mayatima. Hii ni Idi. Tutaka tuifahamu, je, ni sunna ama ni faradhi? Hii ni Idi ama hizi Idi ambazo kwamba Waislamu tunazo tunasherekea, hizi ni sunna ama ni faradhi?
Salatul Eid, wapendelea wewe. Salatul Eid ni sunna muakkada, ni sunna ambayo kwamba Waislamu yafaa wafanye, yafaa, bali maulama wengine wasema ni fardhu kifaya, lazima kupatikana hiyo salatul Eid watu kusali.
Tayib, tayib. Mashallah. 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 Tayib, tayib.
Ndio yatakana Waislamu wawe pamoja, wasali pamoja, hata msikiti yafungwe kama yawezekana.
Tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka na masahaba zake, wanawake na wanaume, akaenda katika khala, ardhi ambayo kwamba ni nafasi na ardhi ambayo kwamba ni nafasi, akifika pamoja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwapata mauidha, wote wakimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akizungumza.
Mashallah. Mashallah. Jangwa. Mashallah. Mashallah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna mfano wake, akitoa khutba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna mfano wake.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Masahaba wote adhan saghia wa qulub wa'iya ridwanullahi alaihim, wakimsikiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hapa wanawake, hapa wanaume, akiwamaliza wanawake akaenda akimaliza wanaume akaenda kwa wanawake, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwapatia mawaidh hasana sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayib. Mashallah. Ipi ni zipi sunna za Eid hasa
Sunna za Eid ni nyingi na
kwa mukhtasar, kwa sababu ya wakati?
ikhtisar. Naam, ikhtisar ni mtu mwanzo kufurahika na siku hiyo ya Eid, kama vile Mtume amefurahika nao na wewe kufurahika.
Alhamdulillah. Tayib.
Kisha kuangalia Mtume akifanya nini, akichagua nguo zake sallallahu alaihi wasallam zile ambazo kwamba ni mzuri special, akivaa Rasulullah sallallahu alaihi siku kama hiyo.
Allah. Special. Mashallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo si siku ya mtu tu kujitandika tu.
Kujitupa. Tafuta nguo yako ambayo kwamba ni ile unaoipenda. Kama hata huna nguo mpya wewe, nguo yote ambayo kwamba unaipenda siku ya Eid uvae hiyo nguo.
Tayib.
Usitoke nyumbani kabla ya kuoga. Ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayib. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Siku ya Eid utoke na alhal we mughtasil, ikiwa una itri, una harufu mzuri, mafuta mazuri upake, ni mzuri sana.
Tayib. Tayib.
Ujue kama haifai kufungwa siku ya Eid, siku zote mbili, Eidul Fitri wala Eidul Adha ni haramu Waislamu kufunga.
Na Eid al-Adha, mashallah. Tayib.
Katika Eidul Fitri waambiwa ni sunna kufuturu kabla hujaenda kusali, hata kama una tende mbili tatu ufuturu nazo.
Tayib. Hii ni Eid al-Fitri, bimaana Eid ya Ramadhani.
Eidul Fitri peke yake, Eid ya Ramadhani, kwa sababu
Ukitoka nyumbani kabla ya kuja msikitini, nafikiri ndo wapendelee hapo.
naam, Eid ya Fitri, Eidul Fitri ni ile Eid ya Ramadhani.
Tayib, tayib, tayib.
Siku hiyo utafuturu ili kukhalifu kama wewe waambia watu mimi sifungi tena, ni siku ya Eid leo, utachukua hizo tende tatu utakula, kisha utaenda katika musalla.
Ndio. Tayib. Tayib. Tayib.
Ama katika Eidul Adha ni sunna usile kitu mwanzo enda msikitini usali, na kwenda msikitini ujaribu kutembea bila magari, bila kitu chochote cha kupanda, jaribu kutembea.
Tayib. Tayib. Allahu akbar. Mashallah. Ndio.
Na ukipita njia moja ya kuendea, njia ya kuregea we njia hiyo njia tofauti.
Tayib. Njia nyingine.
Ukifika msikitini ukutane na ndugu zako Waislamu, ufurahike nao, usikize khutba, si kusali kutoka.
Tayib. Mashallah. Mashallah. Na hapa ndo watu wengi sana wanaghafilika, wanaona Idi ni kama mtu kuswali, alafu baada tu ya kuswali kila mtu anakimbilia katika nyumba kwenda kuangalia yale mahanjumati ambayo kwamba wameyaandaa katika majumba yao.
Sali na hapo. Naam. Naam.
Kumbe kusikiza khutba ni bora zaidi mtu kuwa pale msikitini.
Naam. Kusikiza khutba ni katika hadi na uongofu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ni yeye ametuwekea rakaa mbili za Eid na khutba mbili za Eid.
Tayib. Tayib.
Kwa hivyo usali, utulie, khutba dakika 10, usikize imamu yasema nini, pengine atakupatia mazuri atakayokufaa katika hayati yako.
Tayib. Tayib. Tayib.
Ona, usali, ushamaliza kusali, furahika na ndugu zako Waislamu, wapige makamama, wapate salamu kama vile masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya tahani.
Tayib, watu kupata na tahnia. Tayib.
Ni siku ya furaha, watu wafurahike.
Kitoka kama ni Eidul Adha, fika nyumbani, kama una mbuzi wako kuchinja, chinja siku kama hiyo.
Tayib. Mashallah.
Tia furaha nyumbani kwako na nyumba za masakini hapo, nyumba za marafiki zako, peleka ile furaha ienee, Waislamu wafurahike katika siku ya Eid.
Mashallah. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hizo ni katika baadhi za sunan za Eid, na takbiri ni kitu muhimu katika siku ya Eid.
Za sunna za Eid. Mashallah. Tayib.
Takbirat kama hizo ni katika shiarat islamia.
Tayib. Na bimaana ikiwa hili jambo ni jambo kubwa kama ulivyotuambia, ni jambo la furaha, sunna zake ni kama baadhi ambazo kwamba umeweza kututajia.
No.
Hivi ni mambo gani ambayo kwamba hatufai kuyafanya siku ya Eid? Labda ni mambo ambayo kwamba hayampendezi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Labda kuna anayetutazama katika chaneli yetu, yeye maskini hawezi kufahamu kwamba hili si sawa, yeye waona ni katika sherehe ama niona katika kufurahi. Hii ni mambo gani ambayo kwamba si mazuri sisi kuyafanya katika siku ya Eid?
Katika mambo ambayo kwamba twateleza sisi na tuna makosa ndani yake ni kukesha usiku wa Eid kwa masia.
Tayib. Subhanallah.
Ukikesha kwa taa hakuna atakayekukataza kabisa.
Mashallah.
Umepita siku 10 hizi za ashri min Dhulhijja, umemaliza Ramadhani yako, ukainua mikono yako juu ukamwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku qiyamul layl, ukamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwafikia, hakuna atakayekukataza.
Tayib. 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 Sallallahu. Tayib.
Lakini mimi nitakesha tu hizi siku ya Eid ili nifikirie nifanye nini kitu ama aflam ghair mardhiya lillah Subhanahu wa Ta'ala, wataangalia
Subhanallah. Mamuvi.
ma movie ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama utafanya mabaya katika siku ya Eid.
Subhanallah.
Watu wengine huchagua hiyo siku ya Eid ndio siku yangu mimi.
Tayib.
Ona, wamwonyesha Mwenyezi Mungu nguvu zako wewe. Wewe ni nani?
Subhanallah.
Wewe ni nani? Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim.
Tayib.
Kama umefanya wapata kufanya maasi, ujistiri, afadhali usistiri.
Tayib.
Ha? Idha bulitum fastatiru. Lakini ukimwambia mimi ni siku yangu hii, ukaambia marafiki zako zote mimi naketi tapiga bomu leo za kutosha, ama nitaingia katika kalapu ya kutosha, nitamchukua msichana fulani.
Subhanallah.
Zote zitu kama hizo si zitu za kumridhisha Mwenyezi Mungu, hazifai kufanyika masiku ya Eid wala siku zingine.
Wala masiku mengine. Allahu Akbar.
Kitu kingine, siku ya Eid wewe ni Muislamu, yatakujulikana kwamba wewe ni Muislamu.
Una shairi yako.
Shiari yako, uvae nguo za Kiislamu, ufurahike kwa ile ambayo kwamba imridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ufurahike unini, ayamu aklin wa shurbin wa irdai lillah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Allahu Akbar. Tayib. Mashallah.
Lakini wewe siku ya Eid yafanya mimi si nimefunga siku fulani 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 leo, lakini nitaenda katika klabu mimi, kama ni kuna nitakuna, kama ni kuvuta nitakuvuta, kama ni nini.
Tayib. Tayib. Leo ni siku ambayo kwamba tuko free, mtu anaweza kuchukua.
Ama wengine wanakuashia ma music yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Kitu kingine, watu kudangamana siku ya Eid, wanawake na mabarobaro na manini, utaona watembea katika mabarobaro nini, ni siku ya Eid.
Subhanallah.
Kwa nini Eid hayuko Mwenyezi Mungu?
Subhanallah.
Si ni siku ya kuridhishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib. Tayib.
Mimi na wewe kama Muislamu, mimi ni Ahmad na Muhammad, mimi nafananisha roho yangu mimi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Mtume akifanya, waangalie tu, mtume akifanya kitu kama hicho hakufanya na mimi sifanyi.
Ndio.
Bas, nani aliyofanya kitu kama hicho? Ni sheitani.
Subhanallah.
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Wataka rahma za Mwenyezi Mungu ama wataka ghadhabu za Mwenyezi Mungu siku kama hiyo?
Subhanallah.
Kwa hivyo tujaribuni sana ikhwani, akhawati, tuwe watu wa kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mawasimul khairat.
Mashallah. Tukimalizia na kufunga kipindi chetu kweli kuchunga muda ambao kwamba tuko nao na wanaotutazama pia vile vile ni wanadamu, mwanadamu ana sifa ya kuchoka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo insha Allah taala na sisi tuweze kuwatunga na vile vile kuuchunga wakati. Na moja katika mambo aliyotufundisha ama aliyotufundisha Uislamu ni mwanadamu kutunga wakati. Nikupe nafasi ya mwisho kwa leo, lakini sio mwisho kuja katika studio zetu, hapana.
Naam. Naam.
Ni mwisho kwa leo kwamba tuko hapa na wanatazama watazamaji wetu, wasia wako hasa Sheikh Ahmad Abrar, unawaambia nini watazamaji wetu na Waislamu kwa jumla na hata wasiokuwa Waislamu, unawapatia wasia gani?
Wasia wangu wa kwanza kwamba mimi ni kusema kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ikiwa wampenda mtu mjulishe kama wampenda, na mimi nawapenda nyote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kitu cha pili, sisi ni binadamu, ni madhaifu, tunaingia katika makosa, tunaingia katika zallat, lakini Tukianguka tusimameni tena, isiwe tusimwachie shetani nafasi.
Allahu Akbar. Tayib.
Shetani atakaye uanguke basi uanguke, usisimame tena.
Tayib.
Lakini ukianguka rejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama umefanya nini, inua mikono yako juu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, muombe.
Tayib.
At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Mtume ametufundisha yule anayoleta tauba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama hana dhambi kabisa, amefutiwa makosa yake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha tujaribu na sisi kufanya kitu chochote ambacho kwamba itatufanya karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile masahaba walivyofanya.
Allahu Akbar.
Mmoja ametoa mali yake, mmoja ametoa nafsi yake, mmoja ametoa. Mmoja katika masahaba Abdullah ibn Jahsh asema, mimi natamani ninge katika harbi, macho yangu yatumbuliwe, pua yangu ikatwe, masikio yangu yakatwe, kifua changu kipasuliwe kabisa. Kisha nikiulizwa kwa Mola, na Mola akiniuliza kwa nini kufanya kazi kama hii, aseme kwa sababu yako na kwa sababu ya mtume wako.
Tayib. Allahu Akbar.
Na mimi na wewe akhi alhabib, ukhti alfadila, tufanye kitu chochote ambacho kwamba itatufanya sisi karibu na Mwenyezi Mungu, karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar. Allahumma salli wa sallim.
Tutakeni katika hii halqa na alhal, sisi tuna furaha na siku hizi ambazo kwamba tuko ndani yake. Tuingie katika yom Arafa, tuinue mikono yetu juu, tujiombee wenyewe na watoto wetu na ahli zetu wote, tuwe min alfaizin biljinan. Rabbi adkhilna jinanan uzlifat lilmuttaqina idh yunadawna adkhuluha bisalamin aminina.
Amen. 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 Allah.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh Ahmad Abrar, na karibu tena na tena katika studio zetu hizi za Alyaqeen Media Group, na kama tulivyokuhusia kuanzia mwanzo na kukuomba, basi usiache kutuombea dua wakati wote katika dua zako, basi vile vile tukumbuke na sisi katika dua zako.
Shukran. Barakallahu fikum.
Maashara mustami'in, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Alyaqeen Media Group Kenya, ambao kwamba mnatazama na kutufuatilia, basi ni haya ambayo kwamba umesikiza kutoka kwa mgeni wetu Sheikh Ahmad Abrar, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni mambo ambayo kwamba yataweza kutufanya tufaulu mimi na wewe ambao kwamba unatutazama sasa hivi katika simu yako, katika runinga yako, sehemu popote pale ambapo kwamba upo. Mola atanganye dua na masiku haya bora ambayo kwamba tuko nayo. Mola atuhifadhie nchi yetu, ahifadhi mitaa yetu, azitie mahaba nyumba zetu, atupe yaqini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi mpaka hapa sina mwingine, kama wanavyosema wenye kusema lenye mwanzo basi huwa halikosi na mwisho. Inshallah mpaka hapa nasema salamu alaikum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.